Mzee wangu tayari alishanifahamisha kitambo, maanake mimi hupenda sana kupiga soga na mzee. Na nilipofikia huo wakati ndo nikaanza kugundua ya kwamba hata mimi sasa nimekuwa mtu mzima. Manake siku hizi napenda sana kukaa na mzee na tukapiga soga.
Kweli.
Sasa kuna wakati aliniambia ya kwamba kama kuna kibarua kigumu hapa duniani ni kumwelewa mwanamke, na naendelea kuungana naye kila kukicha.
Yaani kitu kigumu kabisa hapa duniani ni kumwelewa mwanamke. Kumwelewa
kabisa. Na akaniambia kwamba si ajabu hata yule babu yako aliyefariki alifariki hivyo na hakumwelewa yule nyanyako mpaka kufa kwake. Sasa nikasema, sasa kama nyinyi hamuwaelewi wa hicho kizazi chenu, sisi tutafanya nini?